Na kuwa mchango ali katika kusuluhisha migogoro baina ya jamii hiyo unahitaji fedha kufanikisha utekelezaji wake kikamilifu na ikiwemo kujenga vituo vya kuendesha kesi hizo.
Kufuatia mrundiko wa kesi katika kaunti ya Isiolo, wazee wa jamii hiyo wamebuni mbinu mbadala ya kusuluhisha migogoro katika jamii. Aidha, wazee wanaotumia mfumo huu mbadala wa haki wanakumbwa na changamoto si haba. Mwenyekiti wa baraza la wazee Abdullahi Ngojobe amedokeza kuwa kesi nyingi zinafanyiwa chini ya miti ambapo wazee wanalazimika kuketi kwenye mawe, jambo ambalo liliwafanya kutafuta msaada kutoka kwa Jaji Mkuu Martha Koome.
ADR ina changamoto. Changamoto ya kwanza ni ya kwamba wale wazee ambayo wanasimamia ADR wengine wao hata hawajasoma, hawajui kuandika. Pale pa kukaa ni shida sana, kwa sababu unaweza kaa chini ya miti.
Kulingana na Sheikh Ahmed, kaunti ya Isiolo itakuwa miongoni mwa kaunti 10 zinazotumia mfumo huu nchini, huku akidokeza kuwa wazee wa Isiolo wanafanya kazi kwa ukaribu na mahakama ili kufanya haki, akiongeza kuwa asilimia kubwa ya wakazi wako na imani na njia mpya ya kutafuta haki.
Hapa Isiolo, nashukuru Mungu tumekuwa na utaratibu mzuri sana ambapo mahakama inafanya kazi karibu na wazee na washikadau tofauti tofauti juu ya njia taratibu ya haki mbadala, na tunafurahi ya kwamba wananchi asilimia kubwa sasa wanatumia mtindo ya kumaliza matatizo yao, iwe ya kinyumbani, iwe ya ardhi, iwe ya kijamii, kupitia mabaraza ya wazee na viongozi wa dini au zile kamati ambayo tunaita court annexed committees.
Wakazi wa Isiolo wamesifia mfumo huo kwa kuwa una uwazi katika kutatua kesi, wakiongeza kuwa wazee wana jukumu muhimu kuhakikisha kuwa migogoro inasuluhishwa na wakazi wanapata haki. Vijana pia wamehimizwa kukumbatia mfumo huu kutatua migogoro, kwani hawalipishwi ada yoyote.
Tumeona kweli hii system inasaidia sana katika kuleta justice pasipo kupoteza pesa na wakati kupitia kotini.
Shamila Baraza, Look Up TV.
Asante sana mwana.